Kiukweli naweza kusema kwamba Kijini kwanza nawashukuru kwa sababu kura zao za ndio na kura zao za ushindi ambazo wamenipigia wanakijini katika mkutano mkuu ndio ambazo zimepelekea pia chama kuona kwamba kuna haja na hoja ya kuniteua mimi kuwa kama mgombea ambaye nakwenda kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kijini. Kwa hiyo ninachotaka kuambia Kijini wenzangu kwamba hawajafanya makosa, wamechagua chaguo sahihi, kwa sababu mimi ni mtu wa watu, napenda watu na nitakwenda kuwahudumia ipasavyo wanakijini. Nitakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Nitakwenda kushirikiana na viongozi wote ambao wapo katika jimbo ikiwemo mbunge, madiwani, lakini pia kuwaunga mkono viongozi wangu wa juu kabisa katika kutekeleza ilani. Kwa hiyo wanakijini wasiwe na wasiwasi, tutakwenda kuangalia pale ambapo walipoishia watangulizi wetu, na sisi tutakwenda kuanzia pale kuendelea mbele kuleta miradi tofauti ya maendeleo, lakini kuziibua changamoto ambazo aidha zinahitaji msukumo wa serikali au zinahitaji msukumo wangu, basi tutashirikiana pamoja katika kuwaletea maendeleo.